Kuangalia baada ya pale atakuwa anaelekea wapi Melania Trump katika ziara yake ya Afrika siku ya 4 hapa Kenya. Turudi katika mdahalo wetu. Wakili Oliver, ulikuwa unachanganua na kuangalia ni kwa nini hasira ya rais imepanda, lakini pia swali mtu atajiuliza, mbona asubiri hadi tuangazie kilio cha wakulima kwa kiwango kile? Mwezi wa 9 sasa hawa wakulima hawajalipwa.
Hilo ndio changamoto, na nadhani kwamba pia rais akikupa fursa ufanye jambo, nadhani ni matarajio yake kwamba utafanya jambo hilo. Ndiposa amewapa hao mawaziri muda na fursa wafanye vilivyo na jinsi ambavyo inatakikana. Lakini jambo ambalo lanipa pia mimi wasiwasi na maswali mengi ni kwamba pesa ambazo wakulima wanadai ni pesa za mwaka uliopita, ni mavuno ya mwaka uliopita, na tunapoendelea hivi tumeanza kuvuna mavuno ya mwaka huu. Jambo ambalo najiuliza ni kwamba mavuno haya yatapelekwa wapi, na mavuno tuliyovuna mwaka uliopita ni deni. Na naelewa rais akighadhabika alivyoghadhabika jana, kwa sababu uliwaona wakulima ghadhabu zao, umewaona katika redio za stesheni na televisheni wanaendelea kughadhabika na kusema kwamba hatuoni vizuri, serikali haituchukulii jinsi ambayo inatakikana. Na hivyo basi umeona mawaziri, wabunge wale pia wakisema kwamba tunataka kufanya maandamano. Na hii ni nadhani ni dhana inaenda kinyume na yale ambayo rais anataka ya ile vitenge vyake vinne vya Big Four. Nadhani hapo ndio naona kwamba ameghadhabika, anatoa pesa na pesa hazimfikii mkulima.
Naam.
Pesa zinawaendea kwa wale mabwenyenye, wafanyibiashara wa mahindi, lakini si mkulima yule aliye katika shamba.
Naam.
Hapo ndiposa kuna hiyo shida. Na pia rais hataki kwenda kama mtu ambaye atakumbukwa kama rais ambaye alimaliza kilimo. Inafaa ikumbukwe kwamba tunakapoongea hivi, kilimo cha sukari kiko chini, kilimo cha kahawa kinalegea legea, kilimo cha mahindi hatujui kiko wapi.
Naam.
Na hayo yote ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa hili.
Naam, safi. Bi Mary, kumetajwa kwamba kuna makatel.
Ndio.
Hawa wakulima wametaja sana. Makateli wapo ni akina nani katika swala zima la mahindi?
Wakulima wenyewe walijibu. Unakumbuka wakati hao maseneta walikuwa wameketi mbele, wakaambiwa huyu kateli ni nani, hamwezi kumutaja.
Ehe. Ehe.
Tunadhania makateli ni nyinyi wenyewe.
Ehe.
Kwa hivyo wakulima wenyewe sio wajinga. Naonyesha kwamba wanajua sisi wenyewe viongozi hatuwajibiki na hatuwatakii mema watu wetu. Badala ya kuwaongoza na kuwatakia mazuri, sisi wenyewe ndio tuna kubonyeza na kuchukua kile kitu chote ambacho wako nacho. Kwa hivyo wakulima wenyewe walisema hakuna makateli, jina kateli ni sisi wenyewe hawa wenye. Ilikuwa aibu sana kwa maseneta.
Wale waliokuwa wameenda kuwasaidia wakasema makateli wako hapa.
Ehe, walikuwa hapo. Kateli ni nyinyi. Na wakasema pia, nikiongezea kile ndugu yangu amesema, walisema pia Weta sio wewe, Orengo sio wewe, na Bwana Moi sio wewe. Murkomen, ongea, wewe uongea sana, ongea juu ya mahindi. Kwa hivyo rais ataweza kughadhabika kwa sababu Murkomen ni mtu ambaye anawakilisha chama chake.
Naam. Naam.
Chama chake cha Jubilee. Kwa hivyo wakulima wakighadhabika na kuambia Murkomen ongea juu ya mahindi, inamaanisha kwamba grupu ya Murkomen ndio
Wanaelewa
wanadhania ni hao ndio wameleta hiyo shida.
shida,
Kwa hivyo hao wakulima wenyewe walikuwa na ghadhabu mno.
wana ghadhabu na wanajua ni nani anayewaumiza. Na hebu tupate kauli za hao wakulima pamoja na mawaziri husika haswa wa kilimo Mwangi Kiunjuri pamoja na Rais Uhuru Kenyatta, alafu tumalizie sehemu hii ya wakulima.
Ikifika Jumatatu ya wiki ujao, kabla mkulima hajalipwa, sisi tutakuwa na demonstration kubwa sana kila sehemu ambao wanapanda mahindi mpaka kule Nakuru. Tutakuwa na demonstration kubwa ya kuonyesha wakulima wameendelea kunyanyaswa, na inafaa ikuwe ni siku ya mwisho na tuendelee mbele. Siku ya mwezi ni 40. Wezi wamekuwa wakileta mahindi kule nje. Wengi wao sasa wanaenda kutangaza ati watu wetu wapande mimea tofauti. Na tukipanda mimea tofauti na nyinyi murudi kule Mexico ama Brazil na murudishe ile mazao ambayo tungepata hapa Kenya, na wakulima watafanya vipi?
Na huko hilhali sisi wenyewe ni wachafu, hamna hata choo kwa barabara ya kwenda Cereal Board.
Na serikali sijui kuna mtu katika serikali ambaye hali ugali, wanakula parachichi kweli wao? Hata tukienda kwa wao wote, waziri nani huko kwa meza, nyama choma wanachoma na nini? Na viazi au wanachoma na ugali?
Hii si mara ya
I promise you and I swear before God, you try that again and you'll see what is going to happen to you. Sisi hatutaki mchezo tena, kwa sababu tumeona yale ambayo mmefanya na wale ambao walifanya tutawafuata. Pesa ya serikali ni ya mwananchi. Kwanza lipa mwananchi yule ambaye ametoa jasho ya kulima shamba lake. Pesa ya kulipa wakulima wa mahindi ilikuwa kwa bajeti yetu ya mwaka uliopita, na tunajua haswa hawa watu wa National Cereals Board, badala ya kulipa wakulima wale ambao wametoa jasho yao kwa mashamba yao ndio wapate mahindi wauze waweze kusomesha watoto wao, walienda na wakaanza kulipa matajiri na wengine huko matraders, wakamaliza pesa kwa traders badala ya kulipia ule mkulima ambaye ametoa jasho.
Naam, Bi Mary, kuna siasa katika suala hili zima kama tunavyoliona. Kuna siasa inachezwa, kuna viongozi wengine wamelichukulia kujitafutia ubabe wa kisiasa, ama liko namna gani?
Watu wataweza, mwanasiasa ni mwanasiasa, ataweza kuchukulia na kuanza kulitengeneza ili apate mileage, yani aendelee kisiasa. Lakini hili ni swala gumu sana ambalo sisi wa Kenya tunatakikana tuelewe kwamba si kitu ya kuchukulia kama ya kuchukulia kuwa tutapata umaarufu katika kisiasa. Tuseme kwa mfano, wakulima vile wametishia wataanza kuuza mazao ingine na watawachilia mahindi kabisa. Na unajua hawa ndio gala la Kenya. Kwa hivyo wakianza hivyo, tuwana ng'ombe.
Wameanza kuyafyeka wakipatia ng'ombe,
Kwa hivyo tujue ya kwamba sisi kama Wakenya tunajiweka mtegoni mbaya, kwa sababu culture yetu ni kula ugali na ama sima. Na hatuwezi kuacha kukula hiyo ugali vile nilisikia watu wengine wakisema watatuletea chakula kingine kukula. Hivyo ni kuharibu mili za watu na afya za watu na vile tutaendelea. Na pia tuelewe ya kwamba Brazil ama Malawi ama nchi nyingine yoyote ambayo tutapata mahindi, wakijua kwamba Wakenya hawana mahindi yoyote, bei itaenda juu. Kwa hivyo sisi Wakenya tunajiweka katika mtego ambao tutatoka na hatutaweza kulisha watu wetu, kwa sababu mahindi ni chakula ambacho watu wamezoea na si kigumu kukipata hapa Kenya.
hatutatoka. Naam, Oliver, tumemwona pale Alfred Keter akisema kwamba wanaapa kufanya mgomo Jumatatu iwapo halitasuluhishwa. Ni vyema kufuata katika mkondo ule ama siasa isiingie hapa?
Nadhani kuna jambo ambalo tuwachanganya maneno mawili matatu. Jambo la kwanza ni kwamba maneno ya mkulima katika nchi hii imeachiliwa na imewekwa ukingoni kwa muda mrefu, na Alfred na mwenzake Silas wamejifanya tu ni wale ambao tuwasema wamevalia ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Watu wale wajua shida ya mkulima ni ipi, lakini wanaenda katika vituoni vya redio na televisheni kutuambia shida badala ya kutupa dawa. Mkulima ni mgonjwa, usimwambie ugonjwa wake, umwambie yakaa hivi na hivi, mwambie dawa hii hapa. Hawa wawili ni wabunge, wako na fursa katika bunge kuunda sheria ambazo zitafanya ukulima uwe bora zaidi. Wabunge hawa wamefanya nchi hii imekuwa kama duka ya rejareja, kila kitu tunanunua, kila kitu China, Malawi, wapi. Sisi kama wananchi wa nchi hii tuwataka wa viongozi wetu wawajibike, wasije kutuambia kila siku tunaona kwa taarifa ya habari kwamba tuwataka hii tuwataka lile. Waseme wanachosema, waliseme bungeni, wasiliseme tu liwe ni taarifa, na tusiongeze siasa. Haya ni maneno ya kiuchumi, yafaa mwangalio wa kiuchumi, sio ni suala la taifa ambalo halitufai kutumiwa kama kigezo cha siasa, na tukitumia siasa huenda tutapoteza dhamira kuu ambayo wale ambao walianzisha ukulima wa mahindi walitaka tutumie kilimo hiko kama kitu ambacho wakulima watatumia kupata fedha, si kutumia kwa kisiasa.
Ni swala la taifa.
Ni siasa mbaya ambayo imeharibu upanzi wa miwa katika magharibi ya Kenya. Ni siasa mbaya itaharibu ukulima wa mahindi.
Sasa hivi ni mahindi.
Tukikubali Watu ambao hawapandi mahindi watuongeleshe kuhusu mahindi, tusikize wakulima, wakulima watuambie tuwataka hiki na kile. Ni miezi 9 tangu wakulima wapeleke mahindi katika maghala ya serikali. Mheshimiwa Alfred Keter na Mheshimiwa Silas Tiren wamekuwa wapi? Hilo ndio swali langu. Ambao wanaongea saa hizi wanatuhumiwa na ufisadi wa kufanya jambo lingine lili ama lingine. Haya yote tuwafaa kuyaangalia kama mambo ambayo yanaudhuru mkulima.
Naam.
Na nilifurahi nilivyoona wakulima wakiwazomea maseneti, kwa sababu hao ndio wenye shida zetu ziko nao. Wasipofanya jambo lolote, shida zetu zitaendelea kukua na kumea.
Naam.
Ndivyo.
Naam, hapo hapo tu tutarudi kuja kuangalia zaidi katika suala hili pia. Waziri wa Fedha Henry Rotich anatishiwa tena kubanduliwa kwa mara ya pili kwa maswala kama haya. Kunani? Usiondoke, tutarejea muda si mrefu kuendelea na mdahalo wetu wa kuangalia muktasari wa matukio ya wiki.